Kukabidhi kwa mwenzangu Mchanga Harub Shehe kutoka shirika la utangazaji la Zanzibar ZBC akupitishe katika hayo.
Asante sana Ana, na mpenzi mtazamaji wa ZBC na TBC, ni kama ambavyo tumewajulisha kwamba kwa wakati huu basi tupo katika uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kuwaletea maelezo kuhusu sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Kiujumla, sherehe hizi kwa mwaka huu wa 2021 zimekuwa za aina yake, na kwani sote tulikuwa mashahidi kwa kuona kupitia vyombo vya habari mbalimbali ikituelezea juu ya uzinduzi wa miradi mikubwa kadhaa ya maendeleo, ambapo tunaamini dhamira yake kubwa ni kuleta taswira halisi ya kauli mbiu ya maadhimisho haya inayosema kwamba miaka 60 ya uhuru, Tanzania imara, kazi iendelee. Na uzinduzi huu basi ulifanyika mnamo tarehe 2 Disemba Dodoma. Huko ndo ulianza rasmi uzinduzi kwa miradi mbalimbali ya maendeleo. Ni hakika hatuwezi kuwa na uimara kama Tanzania haijawa na miundombinu madhubuti ya kuimarisha uchumi wa nchi na wananchi wake. Hivyo basi ndo sherehe hizi zikaanza kwa uzinduzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa upande huu wa Tanzania bara, lakini na kwa upande wa Zanzibar tulikuwa tuna makongamano maalum yaliyokuwa yakizungumzia mafanikio yaliyopatikana ndani ya miaka hii 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Niseme tu kwamba kitu chengine kinachoifanya Tanzania kwa imara ni ile hali ya kudumu kwa amani na utulivu, kwani ndani ya miaka hii 60 tumeshuhudia Tanzania ikiongozwa na viongozi tofauti tofauti, na kila mmoja anayekaa basi kwa njia moja au nyingine huwa anaendeleza yale mazuri ambayo yalifanywa na viongozi ambao walimtangulia. Nikukumbushe tu labda mtazamaji, baadaye mwenzangu utaainisha sasa ile miradi. Mimi nimesema tu kwamba kulikuwa kuna miradi mikubwa ya maendeleo, lakini wache kidogo mimi niwakumbushe watazamaji ili waone umuhimu wale wa Tanzania kusherehekea miaka hii 60 ya uhuru, kwa sababu nchi ndani ya miaka 60 kuongozwa na viongozi tofauti tofauti kwa awamu tofauti tofauti bila ya hata kuweko na mvurugano, basi ni jambo la kujisifia, na hii ni fahari yetu ya Tanzania ambapo tunaweza tukajisifia popote pale duniani. Nikumbushe mtazamaji, viongozi ambao wameliongoza taifa hili la Tanzania kwa kipindi hicho cha miaka 60, basi huku tukiwa huru, alianza baba wa taifa ambaye yeye ndo alipigania basi huu uhuru wa Tanzania, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akifuatiwa na mzee wetu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, naye akapokea kijiti kutoka kwa nani, baba wa taifa. Lakini baada ya hapo sasa Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi yeye alikipasia hichi kijiti kwa marehemu Benjamin William Mkapa, ambapo naye alituongoza kwa miaka yake 10, na kwa kweli tuliona kwamba yale mazuri aliyoyaanzisha kipindi kile, basi alipoondoka yeye na ukafika muda sasa wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akayaendeleza yale, na kila mmoja alikuwa ana kauli yake mbiu ya kuona kwamba hii inafanywa kazi na ile dhamira ya kuleta maendeleo kwa Tanzania basi inaweza kufikiwa. Baada ya hapo tena Rais Jakaya Mrisho Kikwete yeye alipomaliza muda wake alikipasia kijiti kwa marehemu mzee wetu John Joseph Magufuli. Yeye naye alituongoza, lakini kwa kudra zake Allah yeye hakumaliza ule muda. Ilifika wakati Mwenyezi Mungu akamhitaji, na hiyo ni haki ya kila binadamu yote yule mwenye kuzaliwa, basi itafika siku ataondoka. Sasa naye ulifika muda wake akaondoka, lakini sasa kuondoka kwake haikufanya kwamba Tanzania itetereke, kwa sababu tayari ilikuwa kuna misingi mizuri ambayo imewekwa na watangulizi ambao waliongoza taifa hili. Basi hiyo Tanzania haikutufanya tutetereke, na hapo sasa ndipo kijiti kile kikakamatwa na mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ndiye mpaka sasa hivi analiongoza taifa hili, na leo basi kwa mara ya kwanza ndio anakuwa mgeni rasmi katika sherehe hizi za miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Sasa jana pia alipata fursa ya kuzungumza na wananchi kupitia vyombo vya habari. Wacha ni mkabidhi mwenzangu Ahmed Salum labda akupitishe kidogo kwenye ile hotuba ambayo Mheshimiwa Rais Samia aliitoa jana usiku.
Asante sana Mchanga kutoka ZBC, ambapo tuko hapa pamoja wote tukishirikiana kuweza kuleta matangazo haya mubashara kabisa ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara, zamani ukijulikana kama Tanganyika, lakini jina la Tanganyika lenyewe lilifikia tamati pengine naweza kusema mwaka 1964 pale tu baada ya Tanganyika hiyo ilivyoungana sasa na Zanzibar na kuunda neno Tanzania, na upande wa pili ukaitwa Tanzania bara. Kuhusu jana hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan, ama unaweza kusema mama mwenyewe, Mama Samia, ni kwamba kwanza ni kufahamisha kwamba hotuba yake tu ilidumu kwa muda wa takriban dakika 45 na aliweza kugusia mafanikio machache ambayo lakini ni ya msingi zaidi kwa taifa la Tanzania, Tanzania bara vile vile kwa ujumla. Na moja kubwa ambalo alizungumzia ni uhuru, kulinda uhuru na mipaka yake Tanzania kwa ujumla, Tanzania bara na Zanzibar. Toka Tanzania bara ilivyopata uhuru mwaka 1961 na baadaye kujiunga na Zanzibar na kuunda Tanzania, imekuwa ni kitovu cha amani na utulivu kwa kipindi chote hicho cha miaka 60 mpaka sasa. Utakubaliana nami mtazamaji wa TBC1 na ZBC kwamba katika kipindi chote hicho Tanzania imekuwa na amani kweli kweli. Mataifa mengine yote barani Afrika na duniani kwa ujumla yamekuwa yakiiga Tanzania kwa ujumla, Tanzania bara na Zanzibar, kama Tanzania kuweza kuona namna gani walivyopata uhuru, walivyokuwa na amani. Na sasa basi ni gwaride hilo likiwa linaendelea, na mtazamaji tutakwenda kujuza zaidi kile kinachoendelea hapo kwenye hilo gwaride ambalo linafanywa na Jeshi la Wananchi Tanzania. Hebu tusikilize kwanza kinachoendelea kule, alafu baadaye nitakuja kufahamisha zaidi kuhusiana na hotuba ya mama aliyozungumza hapo jana.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kamanda wa gwaride Luteni Kanali Himidi Alawi Nguzo anachukua uongozi wa gwaride kutoka kwa naibu kamanda wa gwaride Meja Mboka Nisile Mwangama. Na mara baada ya hatua hiyo, kamanda wa gwaride ataingiza kikundi cha bendera. Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, wakati kikundi cha bendera kinajiunga na gwaride, ninaomba watu wote kusimama kwa heshima ya bendera. Inakumbushwa kwa maafisa na askari waliovaa sare kupiga saluti bendera inapopita mbele yako.
Unaweza kwenda na kurudi, kwenda na
Na mtazamaji wa TBC1 na ZBC, hicho ni kikundi cha bendera ambacho kina bendera ya rais na bendera ya jeshi.
Naam, mtazamaji wa TBC pamoja na ZBC, tayari gadi zote zipo uwanjani na kile kikundi cha bendera pia kimekwisha fika kwa ukamilifu na utayari wake, tayari kabisa kwa ajili ya shughuli hii ya leo. Lakini vile vile katika gadi zote pia kuna ile brass band ambayo inaundwa na vikosi ama majeshi ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini vile vile JKT, Jeshi la Polisi pamoja na Jeshi la Magereza. Pamoja nami hapa nipo na Meja Naomi Ulimboka pamoja na Sergeant Hamza Mashole ambao wao watakuwa wakitufahamisha kuhusiana na itifaki hizi za kijeshi. Kwa mbali kuna msafara ambao unaelekea kuingia, na mtazamaji basi ni kuache uweze kufahamu kiongozi huyu ambaye anaingia hivi sasa katika uwanja huu, maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Na mtazamaji, ni wageni wakiendelea kuwasili katika uwanja huu wa Uhuru kwa ajili ya maadhimisho hayo. Meja Naomi Ulimboka, wakati gadi zote zikiingia
Waheshimiwa viongozi, waalikwa, mabibi na mabwana, tunaendelea kupokea viongozi mbalimbali katika sherehe hizi za miaka 60 ya uhuru. Anayewasili hivi sasa ni mwenza wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hafidh Ameir. Karibu sana. Mwenza wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hafidh Ameir anawasili hivi sasa.
Waheshimiwa viongozi wa kitaifa, waheshimiwa mabalozi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa na madhehebu mbalimbali ya dini, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Ufuatao ni utambulisho wa usimamizi na uongozi wa gwaride la kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara na miaka 59 ya Jamhuri.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, bado tunapokea wageni wetu waalikwa kwa ajili ya shughuli yetu hii ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara, na anayewasili hivi sasa ni Rais wa visiwa vya Komoro, Mheshimiwa Azali Assoumani pamoja na mwenza wake.
Tunaendelea na utambulisho wa uongozi na usimamizi wa gwaride la maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara na miaka 59 ya Jamhuri, leo hii tarehe 9 Disemba 2021. Msimamizi mkuu wa gwaride ni Brigedia Jenerali Omari Hamisi Majani. Washauri wa gwaride ni Brigedia Jenerali Ambrose Remi Bayeki mstaafu, Sajeni Meja wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, afisa mteule daraja la kwanza Martin Peter Kazilo, pamoja na afisa mteule daraja la kwanza Faustin Pilula Madasha, Sajeni Meja wa jeshi mstaafu. Mwenyekiti wa gwaride ni Kanali Kamanda Makanya Eras. Mratibu wa gwaride ni Kanali Frederick Lawrence Nasari na patroni wa gwaride ni Meja Penina Anthony Igwe. Kamanda wa gwaride ni Luteni Kanali Himidi Alawi Nguzo. Naibu kamanda wa gwaride ni Meja Mboka Nisile Mwangama. Ajutanti wa gwaride ni Kapteni Godfrey Matete Malima na rais wa gwaride ni afisa mteule daraja la kwanza James Mataba Manumbu.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili hivi sasa ni Rais wa Msumbiji Bwana Filipe Nyusi. Tafadhali karibu sana nyumbani.
Na mtazamaji wa TBC pamoja na ZBC, viongozi mbalimbali wanaendelea kuwasili na hivi sasa anaingia Uhuru Kenyatta wa Kenya,
Anayewasili hivi sasa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
yeye akiwa ametanguliwa na rais wa Msumbiji Filipe Nyusi pamoja na Rais Asumani wa visiwa vya Komoro, miongoni mwa wageni ambao wamekuja kwa mwaliko kuja kuhudhuria maadhimisho haya ya miaka 60.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, amewasili katika uwanja wa Uhuru.
Kumbuka tu Rais Samia Suluhu Hassan alipofanya ziara nchini Kenya alitoa mwaliko rasmi kwa Rais Uhuru Kenyatta kwamba angependa ashiriki katika maadhimisho ya tukio hili
Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana,
kubwa kabisa kwa Watanzania. Na kama unavyoona kwa mbali ni kwamba msafara inazidi kuwasili na tayari vikosi vyote vikiwa katika hali ya ukakamavu, tayari kabisa kusubiri viongozi waliopo.
uongozi na usimamizi kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara na miaka 59 ya Jamhuri.
Na sasa basi tufuatilie kinachoendelea.
Kikundi cha bendera. Bendera ya Rais imebebwa na Kapteni Goodluck Muro Bahari na bendera ya jeshi imebebwa na Kapteni Josia John Bondo. Wasindikizaji wa bendera. Bendera ya Rais inasindikizwa na Sajentaji Kaisi Farahani Kaisi na bendera ya jeshi inasindikizwa na Sajentaji Juma Saidi Omari. Sameja wa kikundi cha bendera ni afisa mteule daraja la kwanza Kaimu Amiri Kapinga. Sweepers ni Sajentaji Devota Modest Kaziala na Sajentaji Robi Mgosi Mgesi. Uongozi wa gadi. Gari namba 1, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania nchi kavu wanaume, inaongozwa na Kapteni Jacob Daudi Ezekiel akisaidiwa na Luteni Joseph Ephraim Msigwa pamoja na Luteni Ali Muhammad Mwakitubu. Sameja wa gadi ni afisa mteule daraja la pili Patrick Crescent Shija. Gadi namba 2, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania anga wanaume, inaongozwa na Kapteni Efata Amini Mari akisaidiwa na Luteni Yohana Matiku Charles pamoja na Luteni Barnabas Didas Balumbwa. Sameja wa gadi ni afisa mteule daraja la pili Peter Tadeo Mhoja. Gadi namba 3, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wanamaji wanaume, inaongozwa na Luteni Nevi Boniface Altemius Milinga akisaidiwa na Sabuluteni Joseph John Lukabula pamoja na Sabuluteni Dadi Haji Dadi. Sameja wa gadi ni Master Chief Petty Officer Hamisi Jecha Makame. Mratibu wa gadi hizo ni Meja Kevin Gosbet Babwetega. Gadi namba 4, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania nchi kavu wanawake, inaongozwa na Kapteni Beatrice Elimringi Kilawe akisaidiwa na Luteni Usu Fatma Jumanne Masanja pamoja na Luteni Usu Winifrida Wilfred Mushi. Sameja wa gadi ni afisa mteule daraja la pili Khadija Michael Mtuja. Mratibu wa gadi ni Meja Jane George Mwakyusa. Gadi namba 5, Jeshi la Kujenga Taifa wanaume, inaongozwa na Kapteni Paul Charles Mbwambo akisaidiwa na Luteni Fabian Hudson Kamwela pamoja na Luteni Ramadhani Salehe Jumanne. Sameja wa gadi ni afisa mteule daraja la pili Ali Omari Mwinchete na mratibu wa gadi ni Meja Hamadi Shabani Malesa. Gadi namba 6, Jeshi la Kujenga Taifa wanawake, inaongozwa na Kapteni Hilda Rafael Mlimba akisaidiwa na Luteni Nuru Ismaili Mahenge pamoja na Luteni Alfonsina Augustino Pasco. Sameja wa gadi ni afisa mteule daraja la pili Aziza Hasara Mgwaya na mratibu wa gadi ni Meja Margaret Amandus Steven.
Na mtazamaji wa TBC 1 ZBC, ni utambulisho huo wa viongozi wa gadi 12 ambazo zipo kwenye uwanja huu wa Uhuru, na hivi sasa basi kuna mgeni mwingine tena anaingia hapa kwenye uwanja wa Uhuru na tutafahamu hasa ni nani hasa ambaye anawasili hivi sasa. Lakini wananchi bado wamekwisha ingia na bado wanazidi kuingia.
Anayewasili uwanjani hivi sasa ni Rais Paul Kagame wa Jamhuri ya Rwanda. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Rais Paul Kagame wa Rwanda amewasili.
Naam, ni Rais wa Rwanda Paul Kagame, ni jirani zetu hawa. Tupo katika jumuiya moja ya Afrika Mashariki na ndiye amewasili hivi sasa. Nilikuwa nikikwambia kwamba wananchi kwa kweli wamefurika, na bado wanaendelea kumiminika kuja kushuhudia miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Kwa kweli ni tukio la kihistoria ambalo kila Mtanzania anapaswa kujivunia, na kauli mbiu basi ya miaka 60 hii ya uhuru ni Tanzania imara, kazi iendelee. Rais Uhuru akisalimiana na Paul Kagame akisalimia viongozi wengine ambao wamekwisha wasili hapa, na salamu tena, unajua tena kutoka baada ya mwaka 2019 kuingia janga la virusi vya corona ama uviko 19, salamu zimebadilika siku hizi, si za mikono tena, ni mnapeana viwiko ama mnasalimiana kwa zile salamu zingine namna ile, lakini si kwa kupeana mikono. Tuendelee basi kusikiliza, kutazama gwaride hilo ambalo litakuwa likifanywa hapa na utambulisho kama utakuwa bado unaendelea.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tunaendelea na utambulisho wa usimamizi na uongozi wa gwaride la kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara na miaka 59 ya Jamhuri. Gadi namba 7, Jeshi la Polisi Tanzania wanaume, inaongozwa na mrakibu msaidizi wa polisi Daudi Haruna Omari akisaidiwa na mkaguzi wa polisi Mohamed Bakari Senzota pamoja na mkaguzi wa polisi Dogo Uliza Geuza. Sameja wa gadi ni Sajentaji William Misinzo Joka. Mratibu wa gadi ni mrakibu wa polisi Pauline Kasaganya Ngoroma. Gadi namba 8, Jeshi la Polisi Tanzania wanawake, inaongozwa na mrakibu msaidizi wa polisi Beatrice Frugens Shimanyi akisaidiwa na mkaguzi wa polisi Batuli Musa Ndehele pamoja na mkaguzi wa polisi Saida Omar Mbaga. Sameja wa gadi ni Sajentaji Kasten Amur Saidi. Mratibu wa gadi ni mrakibu wa polisi Latifa Mohamed Chiko. Gadi namba 9, Jeshi la Magereza wanaume, inaongozwa na mrakibu msaidizi wa magereza Francis Sylvester Tabu akisaidiwa na mkaguzi wa magereza Matias Makula Nkunula pamoja na mkaguzi wa magereza Julius Thomas Mlishi. Sameja wa gadi ni Sajentaji Yohana Kisau Kisau. Mratibu wa gadi ni mrakibu wa magereza Hamza Adamu Abdalla. Gadi namba 10, Jeshi la Magereza wanawake, inaongozwa na mrakibu msaidizi wa magereza Upendo Musa Kazumba akisaidiwa na mkaguzi msaidizi wa magereza Bealta Bernard Nyasebwa pamoja na mkaguzi msaidizi wa magereza Zaitun Saidi Msongo. Sameja wa gadi ni Sajentaji Delfina Polkap Chundu. Mratibu wa gadi ni mrakibu wa magereza Hamida Musa Matimba.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tunaendelea na utambulisho wa uongozi na usimamizi wa gwaride. Gadi namba 11, Jeshi la Uhamiaji Wanaume, inaongozwa na mrakibu msaidizi wa uhamiaji Shaibu Anton Bwilo akisaidiwa na mkaguzi wa uhamiaji Abdalla Ibrahim Makunja pamoja na mkaguzi wa uhamiaji Andrew Robert Mwangolombe. Sameja wa gadi ni Sergeant Yohana Daudi Nyumbu. Gadi namba 12, Jeshi la Uhamiaji Wanawake, inaongozwa na mrakibu msaidizi wa uhamiaji Sara Ezekiel Odunga akisaidiwa na mkaguzi wa uhamiaji Tuwaiba Mwinyi Mkwende pamoja na mkaguzi wa uhamiaji Getruda Joseph Melchior. Sameja wa gadi ni Sergeant Grace Nahum Makene na mratibu wa gadi hizo ni mrakibu wa uhamiaji Charles Moyo. Kikundi cha Brass Band, kiongozi wa kikundi ni Luteni Kanali Elgius Xavier Monisawa toka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Brass Band, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, inaongozwa na Captain Godson Malima Masatu na sameja wa bendi ni afisa mteule daraja la pili Yohana Gerard Kidava. Brass Band, Jeshi la Kujenga Taifa, inaongozwa na Captain Galus Haulele Mbuka akisaidiwa na afisa mteule daraja la kwanza Helena Joseph Mangongo. Sameja wa bendi ni afisa mteule daraja la pili Noelia Paul Sanga. Brass Band, Jeshi la Polisi, inaongozwa na mrakibu wa polisi Damas Cristando Simpepo akisaidiwa na mkaguzi msaidizi wa polisi Joseph Paul Kilua. Sameja wa band ni Sergeant Beja Deusdedit Clement Bundala. Brass Band, Jeshi la Magereza, inaongozwa na mrakibu wa magereza Helman Baruti Mlemilwa akisaidiwa na mkaguzi msaidizi wa magereza Kaso Fabiani Mgina pamoja na mkaguzi msaidizi wa magereza Munyonga Peter Mbuki. Sameja wa bendi ni Sergeant Juma Yusuf Sheshe. Drum Majors, Drum Major Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni Sergeant Taji Musa Elikana Masele akisaidiwa na Koplo Sumuni Jackson Sumuni pamoja na Koplo Paul Sombi Zimbwe. Drum Major Jeshi la Kujenga Taifa ni Koplo Martin Simoni Nkungu akisaidiwa na Private Melania Helman Shemagembe. Drum Major Jeshi la Polisi Tanzania ni Koplo Edward Robert Atanas akisaidiwa na Constable wa Polisi Rehema Nicolaus Nkoma. Drum Major Jeshi la Magereza ni Sergeant Taji Ruhuro Josephati Werema akisaidiwa na Koplo Rose Lasco Shirima. Kikundi cha Fanfare kinaongozwa na Captain Edmund Robert Salum akisaidiwa na Captain Daudi William Kaneja. Sameja wa kikundi ni Sergeant Taji Phoenix Waziri Ali. Kikundi cha Mizinga kinaongozwa na Captain Marwa Joseph Marwa akisaidiwa na Captain Nelson Joseph Ponera na sameja wa kikundi ni afisa mteule daraja la pili Zalbatan Kasian Haule. Fundi mitambo kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wanaongozwa na Sergeant Taji Robert Edward Mwangamila akisaidiwa na Sergeant Titus Joseph Fereta, Koplo Holela Samson Holela na Koplo Amur Abdalla Omari. Kwa pamoja wanashirikiana na ndugu Halid Abdul, ndugu Simon Kasembe, ndugu Hassan Apembele na ndugu Hatib Juma. Wote hawa kutoka maadhimisho ya taifa. Washereheshaji kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Mshereheshaji mkuu ni Meja Xavier Linda Tadeus Kisanga akisaidiwa na Meja Janet Charles Mkamba, Captain Zaharani Ali Masimba pamoja nami Captain Martin Alphonse Mabena. Kwa pamoja tunashirikiana na ndugu Shaban Kisu, ndugu Swed Mwinyi pamoja na Shida Masamba kutoka Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, na huo ndio mwisho wa utambulisho wa usimamizi na uongozi wa gwaride la kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara na miaka 59 ya Jamhuri. Asanteni na karibuni sana.
Waheshimiwa wageni waalikwa, viongozi wa kitaifa na kimataifa, naomba niwakumbushe kwamba leo katika gwaride hili wamejiunga rasmi Jeshi la Uhamiaji safu ya pili, ambayo mbele wako Jeshi la Wanamaji, Jeshi la Polisi, nyuma yao ni Jeshi la Uhamiaji. Wao ni mara ya kwanza kushiriki maadhimisho haya na kushiriki gwaride kwa ujumla. Asanteni na karibuni sana.
Na mtazamaji wa TBC1 na ZBC, kama ulivyomsikia mshereheshaji hapo, ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa jeshi la uhamiaji nalo litakuwa likishiriki kwenye gwaride hii. Hii ni namna ambavyo inaonyesha kwamba miaka 60, sherehe hizi za miaka 60 ya uhuru ni za kipekee kabisa, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza pia jeshi la uhamiaji nalo linashiriki katika kusherehekea miaka 60 hii ya uhuru ama sherehe hizi za uhuru. Hapo awali ulifuatilia utambulisho wa viongozi na wasimamizi wa gadi 12 ambazo ziko hapa kwenye uwanja wa Uhuru za majeshi ya Tanzania, na bado wageni wanaendelea kuingia na hali kadhalika na wananchi, na vile vile basi anayesubiriwa pia zaidi ni Rais wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan aweze kuingia hapa ili basi shughuli rasmi ya hafla hii iweze kuanza kikamilifu kabisa. Watu wanaingia kweli kweli, hali ya hewa ni salama kabisa, safi kabisa, joto si kali sana, unyevunyevu ama humidity sio kubwa sana. Kwa hiyo ni hali ya hewa nzuri kabisa ambapo wewe kama ukitaka kuja kwenye uwanja huu wa Uhuru unaweza ukaja kuweza kuja kushuhudia matangazo haya, kuja kushuhudia sherehe hizi za miaka 60 ya uhuru. Ana, Jana tumeshuhudia kwa ufupi tu Rais Samia akielezea mafanikio ya Tanzania. Aliyataja kwa ufupi, ingawa mawaziri waliweza kuelezea haya kwa kiasi kikubwa katika zile hotuba zao, lakini yeye akasema kwamba moja ya kitu kingine ambacho tumefanikiwa Tanzania kwa miaka 60 ni kukuza uchumi wa Mtanzania. Wakati tunapata uhuru alikuwa Mtanzania pato lake kwa mwaka alikuwa shilingi 766, lakini mpaka mwaka jana 2020 ni zaidi ya shilingi milioni 2. Hii ni hatua kubwa sana.
Hii ni hatua kubwa sana Ahmed Salum, na hapana shaka huu ni mchango pia hata wa Mtanzania mwenyewe kushiriki katika kuhakikisha taifa linafikia uchumi huo, na utakumbuka tumefikia uchumi wa kati wa chini kwa sasa, na juhudi kubwa zinaendelea kufanyika. Na wakati shughuli za uhuru zikiwa zinaendelea pia tumeshuhudia wageni mbalimbali wakiendelea kuja, na Rais Samia Suluhu Hassan ameonekana katika miradi kadha wa kadha, mingine ikizinduliwa, lakini mingine ikiwa tayari imekamilika. Na juzi juzi tu tulishuhudia wawekezaji kutoka nchini Misri wakiwasili hapa nchini. Hayo ndio matunda yenyewe kwenye masuala ya uwekezaji na uchumi, na wawekezaji hao watajenga ule mji wa Kigamboni ambako rais pia alikuwa kule. Kwa hiyo tunaweza kuona namna gani miaka 60 ya uhuru ina mafanikio pia kiuchumi, na umeona tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani zaidi ya miezi 6 iliyopita, tumeona pia akitembelea nchi kadha wa kadha na viongozi wengine wa nchi mbalimbali wakiwasili hapa nchini, na wanapokuja basi mbali tu na kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia, wageni hao huendelea pia kushirikiana katika maeneo mbalimbali. Maeneo mengine ni maeneo ya kiuchumi, kwa Tanzania kunufaika na hizo nchi nyingine pia kunufaika. Gadi mbalimbali zilitambulishwa hapa, na utakumbuka tuko na wanajeshi hapa kwa ajili ya kufanya nao kwa pamoja shughuli hii. Baadaye Paul Alphonse atapita nao vizuri katika gwaride, lakini pengine Ahmed Salum na mwenzangu Mchanga Harub Shehe hapa tumpitishe kidogo pia mtazamaji wetu wakati tukiangalia pia kinachofanyika hapo katika gadi hizo mbalimbali ambazo ziko hapa. Tumpitishe pia katika historia yenyewe ya uhuru wa Tanzania bara, wakati huo ikiwa Tanganyika mwaka 1961. Historia imeanza mbali kidogo, lakini tutadodosa kwa ufupi tu. Baraza la Kutunga Sheria liliundwa mwaka 1926, likaongezwa mwaka 1945 na kuundwa upya mwaka 1955 na kutoa uwakilishi sawa wa Afrika, wa Asia na wazungu kuwa na viti 30 vya wasio rasmi na walio rasmi. Sasa mwaka 1954 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianzisha chama cha Tanganyika African National Union, yaani TANU, kilichohimiza utaifa wa Afrika na kuleta mabadiliko ya katiba na kuongeza sauti ya Afrika na kutenga viti kwa ajili ya jumuiya ndogo ndogo. Hizo ni harakati za uhuru. Uchaguzi ulifanyika mwaka 1958 na 1960. Matokeo yalikuwa ni ushindi kwa TANU ambayo wakati huo ilikuwa ikifanya kampeni kubwa kwa ajili ya uhuru pamoja na utawala wa wengi. Serikali mpya sasa na serikali ya Uingereza walikubaliana katika mkutano wa katiba Uingereza kuipa Tanganyika uhuru kamili tarehe 9 Desemba mwaka 1961. Na ndio maana sasa tunasherehekea sasa miaka 60 ya uhuru. Viongozi wanaendelea kuingia, waliingia viongozi mbalimbali wa kitaifa na wale wa kimataifa, na itifaki pia inaendelea hapa. Watakapoingia wote ndipo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataingia pia katika uwanja huu wa Uhuru, uwanja ambao unabeba historia kubwa na ishara, ndio kama ambavyo unaweza kuona hapo mtazamaji wa TBC1 pamoja na ZBC. Tunashirikiana kwa karibu kabisa kukuletea haya matangazo. Msafara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ukiingia hapo, na unaona hata walinzi wake, na tayari pikipiki zimetangulia hapo, ikiwa ni ishara ya kwamba muda wote kutoka sasa tutamuona. Na kumbuka tu hili ni miongoni mwa mambo ambayo huwa yanavutia hata msafara wake wenyewe na hizo pikipiki ambazo hutangulia. Wakati huo tulikuwa tukiendelea kudodosa kuhusu historia ya uhuru wenyewe, na unaweza kuona hapo kwenye televisheni umati wa watu ambao wamekuja kushuhudia tukio hili kubwa la kihistoria. Hebu tumwache mwongoza shughuli wa jeshi na kisha tutaendelea hapa pia.
Ambacho kitapita mbele ya Mheshimiwa.